Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho tunazungumzia mada muhimu muhimu zinazohusu jamii na mada ambayo wewe kama Muislamu unatakiwa unaifahamu kwa undani zaidi. Na baada ya kuzungumzia namna gani tunaweza tukatatua migogoro ndani ya ndoa, sasa tunakuja kwenye point muhimu ambayo leo tunataka tuizungumzie, ni swala zima la ni yupi mume bora ama ni yupi mume mwema. Maswali mingi yanakuja yanaibuka, namna gani nitachagua mume ama mume niliye naye, je, ni mume mwema ama si mume mwema? Haya ndio mambo ambayo tutayazungumza leo hadi tamati ya kipindi hiki. Kwa hivyo ungana nasi na katika kipindi hiki kumbuka mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko utakuwa na nafasi ya kupiga simu na kuuliza swali lolote ndani ya mada ambao leo tunawachambua wanaume peke yake. Kwa hivyo wanawake ambao unamtazama sasa hivi mnaweza mkaangalia ikiwa una swali lolote kuhusiana na mume bora, ama ukiona unashuku sifa za mume bora ni zipi na nini, na ikiwa tumezielezea hapa na hujaelewa, basi unaweza ukauliza swali lako moja kwa moja alafu tutalijibu hapa hewani. Na vile vile wale wanatazama kupitia njia ya Facebook, ama ikiwa huna salio, unaweza ukatutumia message kupitia njia ya WhatsApp kuhusiana na mada hii muhimu sana. Na kwa mara ya kwanza ndani ya studio zetu tunaye Sheikh wetu, Sheikh ambaye ashapita kwenye TV, kwenye khutba zake, kwenye mihadhara, lakini hatujawahi kumleta hapa live, na ndio maana katika kipindi hiki tunaleta mashekh wakubwa wakubwa peke yake. Na naye Sheikh wetu Sheikh OTHMAN MICHAEL, karibu sana Sheikh.
Shukran, asante sana, asante sana.
Tunafurahi sana sana uwepo wako hapa studio. Allah akujaze kheri.
Alhamdulillah.
Nikupatie nafasi kwanza uwasalimie watazamaji.
Alhamdulillah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh. Kwanza kabisa nakukaribisha Africa TV bwana katika kipindi cha live hichi, kipindi cha Niashirie. Najua ni mara ya kwanza, lakini nina imani haitokuwa mara ya mwisho wewe kuhudhuria vipindi vyetu vya mubashara hapa hapa Africa TV.
Naam, naam,
Sheikh, leo tumechagua mada muhimu sana, na ni mada kuhusiana na masala mazima, ni silsila ambayo tunaendelea nayo kuhusiana na masala mazima ya ndoa.
naam.
Tuliwahi kuzungumzia haki za mke, haki za mume, tukazungumzia namna gani tunaweza tukatatua migogoro iwapo yatatokea migogoro. Lakini sasa tunataka tuje tuangalie mwanamume, kwa sababu wanaume mara nyingi ndio wanasema wanapatiwa majina mabaya mabaya yote tunapatiwa sisi wanaume. Wanaume unasikia ndo mambwa, ndio mang'ombe, haya majina wanyama wabaya wote tunapatiwa sisi wanaume. Sasa Sheikh, tuanzie hapa kwa sababu sisi tunataka kujua masala ya sifa za mwanamume bora. Tuanzie hapa, kuna faida gani mwanamke kuwa na mume bora ama mwanamume, kwa sababu wanasema siku hizi cha muhimu ni stara, ndio msemo ambao wanawake wengi wanaenda nayo, anayekuja yote hewallah bana, na vile watu wanatishiwa, wanaume ni kidogo, wanawake ni wengi. Sasa inapokuja posa kwa mwanamke, kwa binti ambaye anataka kuolewa, anayekuja hewallah twende, anayekuja twende. Sasa tuanze hapa, kuna faida gani kabla tujamchambua mume bora? Kuna faida gani ya mtu ama binti ama mke kuwa na mume mwema?
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Alhamdulillah, nitoe shukurani zangu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunifikisha sehemu hii, na ninamwomba nijalie takachokitoa kitoke moyoni na kiingie katika nyoyo za watu, kilete faida kwa pamoja.
Amin.
Kwa hakika jambo ulouliza ni zuri na ni zito na ni kubwa, kwa sababu nina imani ni ibada ya kwanza kutoka mbinguni, ibada ya ndoa.
Amin, amin. Allahu akbar.
Ni ibada adhim, ni ibada ambayo mitume wengi mara nyingi kabla hata ya kupewa utume huwa wanaingizwa katika jambo hili. Ni ibada ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisisitiza akiita ni mwendo wake, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, ndoa ni mwendo wangu mimi na asiokubali ndoa au asiopenda si katika mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuoa ni jambo la wajibu.
Sawa sawa.
Faida ya mwanamke kumpata mume bora ni kama ifuatavyo.
Tayeb.
Mwenyezi Mungu ametuweka kwa madaraja na lazima yaheshimiwe. Ayatu hamra, mwanamke yoyote atakapokuwa na atakavyokuwa, kama hakumpata mume bora ni lazima ajue atapata shoti, kwa sababu mwanamke pepo yake ipo chini ya miguu ya mume wake. Kwa hiyo lazima ampate mume ambaye itakuwa sababu ya yeye kumpeleka peponi. Akimpata mwanamke ambaye hawezi kumuongoa katika mambo ya haki, hasara yake ina uwezekano mkubwa kwenda motoni, kwa sababu dini ya mwanamke inamtegemea sana mwanaume. Kwa hiyo faida ya kumpata mume bora, awe anajitambua majukumu yake, na lengo la kuozeshwa mtu mpaka kukabidhiana ni kwamba majukumu yalikuwa kwa baba, anayavua yanakwenda mpaka kwa mume. Kwa hiyo faida ya kumpata mume bora kidunia, faida zake kedekede hazihesabiki, tutakuja kuzitaja pengine baadaye, lakini kubwa zaidi kwa sababu sisi al-aishu aishu al-akhirah, maisha tunayokusudia ni akhira.
Ndio.
Basi mwanamke ni sehemu yake muhimu, lazima atizame pa kupeleka mikono yake kwa ajili ya usalama wa pepo yake.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo ni faida, wanasema win-win.
Naam.
Apate hapa duniani na kesho akhera, ni bora apate mume mwema.
Na huko pia. Naam.
Sasa tuanze kwa mabinti ambao hawajaolewa kabisa. Mabinti ambao hawajaolewa, zinapogongwa milango sasa kwa ajili ya kijana amekuja anataka binti.
Naam.
Na sasa ni sifa gani za kuziangalia kwa mwanamume kiujumla?
Kweli kabisa. Kwanza ni lazima watu waolewe na ili jambo wawe na hamu nalo.
Tayeb.
Si jambo kwamba alimradi tu kusoma mwanamke, ile venyu na ile thamani sana ya matendo yake yanaongezeka kwa tendo la kuolewa.
Sawa sawa.
Atakapoolewa mwanamke,
Thamani yake inapanda.
kazi yake yote atakayoifanya nyumbani analipwa thawabu.
Allahu akbar.
Akistareheka na mumewe kidogo tu anaandikiwa thawabu mpaka ule muda atakaokwenda kujitahirisha janaba.
Allah.
Akibeba ujauzito ile wahnan ala wahni, tabu kwa tabu, akaunti yake Mwenyezi Mungu anaifungua. Na akizaa salama, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamfanyia surprise ya kumfutia madhambi.
Allah.
Sasa mwanamke amepewa sifa mbili za kumtizama mwanaume bora kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, japo kwa wanazuoni kuna sifa takriban 10.
Tayeb.
Tutaje hizi mbili. Anasema Bwana Mtume, man atakum, yule atakayekujilieni, kama ulivyosema, akija kugongewa milango, yeye atizame mambo mawili. Yule ambaye atakayekujilieni mnairidhia dini yake
Tayeb.
na tabia yake, fazawijuhu, huyu kwa haraka haraka aozeshwe. Na hapa tukizungumzia tabia kwa ujumla, kwa nini imelengwa tabia na dini? Kwa sababu kuna umuhimu sana binti kumpata mume bora mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu mwanaume akiwa ana hofu ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo anakwenda kutafuta riziki, ataogopa kumchiti, kumsaliti mwenzio kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Akiwa hana hofu ya Mwenyezi Mungu, responsibility, majukumu ya nyumbani atakuwa na uwezo wa kuyatengeneza vizuri, Lakini mengine atayafanya bila ya hofu, pengine akamletea mwenzie maradhi. Lakini pale ambapo anapata nafasi nzuri ya kufanya uasi, kwa ile hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajizuilia, kwa hiyo atakuwa atajichunga na maasi. Kwa hiyo ni sifa ya mwanzo ya kumtizama mume mwenye dini, la kwanza kabisa. La pili, tabia. Tabia ni mambo matatu: awe na bashasha na mwenziwe au na watu kwa ujumla. Mwanaume mwenye bashasha ni mwanaume ambaye anaingilika, anaombeka, hawi bakhili. Hii ni sehemu ya akhlaki njema. Lakini tabia sehemu ya pili ni mtu ambaye hajawahi kupata uhasama au kubughudhiwa au kulalamikiwa. Lakini jambo la mwisho ni mtu ambaye mkono wake ni mwepesi kusaidia wengine bila kuombwa. Kwa hiyo hii tabia hii inafaa sana mtu ashikamane nayo. Kwa hiyo mwanamke atizame mambo mawili akigongewa hodi: huyu mtu alokuja dini yake vipi na tabia zake ni vipi? Na ili azijue tabia, lazima distance ipatikane ya kuuliza katika jamii, vipi tabia zake, vipi ukarimu wake.
Okay.
Hizo sifa mbili, atakapogongewa milango ndo za kutizama hizo sifa mbili.
Sheikh, hapa hapa kwa nini tutofautishe ama kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atofautishe baina ya dini na tabia? Mtu je, anaweza akawa na dini asiwe na tabia, ama je mtu anaweza akawa na tabia nzuri asiwe na dini? Kwa nini tofautishwe hivyo? Na tunafahamu kuwa dini ndio mfumo wa maisha. Sasa kwa nini tofautishwe hivi vitu viwili, Sheikh?
Mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haya analetewa si utashi wake, anazungumza kwa wahai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli tunao watu wawili, kuna mtu mwingine ni mzuri wa dini, ameisoma dini, anayejua dini, lakini ni mbaya sana wa tabia, na tabia ni hayo matatu nilokuambia.
Ndio.
Na mwingine haijui dini, ni mbaya wa dini, lakini ni mzuri wa tabia. Lakini hawa wote katika Uislamu hawahitajiki. Mtu atakiwa awe mzuri wa dini na mzuri wa tabia. Kwa hiyo bado ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Mtume akasisitiza, akitambua kuna watu watakuwa wana dini lakini tabia zao zitakuwa ni mbaya sana.
Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, hapa hapa umezungumzia masala mazima katika masala ya tabia. Umezungumzia mtu daima awe ni mtu wa bashasha, awe na mkono mwepesi, awe mbali na masala ya uhasama wote. Sasa kuna kitu ambacho mabinti wanakiangalia, lakini naona hapa hujakitaja Sheikh kwa uwazi, ambacho ni masala mazima ya kifedha, masala ya pesa.
Naam.
Siku hizi na ni maisha tunayoishi siku hizi, kesi ziko nyingi.
Ni kweli.
Pesa ndio ambayo ndio kigezo cha kwanza, ama kazi gani? Yani na wala haijalishi kazi yenyewe ni ya uharamu ni ya uhalali, anaangaliwa yule muonekano wake kuhusiana na pesa alizokuja, gari analopandia, kipando anachokipandia. Swala la masala ya kipato kimeangaziwa vipi katika masala ya mume anapokuja kumtaka binti ama kumposa binti?
Naam. Ni kweli. Mara nyingi dini imekusanya mambo yote. Mtu ambaye tukisema atizamwe ana dini, sisi tunaambiwa Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni ipi na akasimama bila ya kuhimizwa. Kwa msimamo wa Qur'ani umetuzuia sisi kuingia katika masala ya kuoa hata yughnihimullahu min fadlihi, mpaka Mwenyezi Mungu amtosheleze mtu. Kwa hiyo jambo la kidini linatuambia mpaka tunachukua hatua ya kwenda kuoa tuwe tuna uwezo wa kummiliki mke, kumlisha. Kwa hiyo tukiitizama ile dini peke yake ni kwamba huyu atajitambua kuhusiana upande wa kipato. Na upande wa pili, kama sikuitaja mali, kwa sababu mali ni kivuli, inakuja na inaondoka.
Sawa sawa.
Anaweza akaja mtu na mali nyingi tu, lakini baadaye akawa fukara kabisa. Lakini ile alimuradi hali, mtu anajitambua majukumu mimi ya mke ninayo, basi ile dini imejumlisha yote kwamba anajitambua, ndio maana akaja. Kwa sababu asiokuwa na uwezo, fa alaihi bisiyam, itakiwa afanye subra kwa kufunga. Hilo kwake litakuwa kidogo linamsaidia mpaka pale Mungu atakapompa fadhila zake. Na mpaka tukasema itizamwe dini, pia Mwenyezi Mungu asema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake.
Tayeb.
Mbele mbele mwa aya hiyo, miongoni mwa usimamizi akasema bima anfaqu, Kwa vile tunavyovitoa kuwagharamikia wanawake. Kwa hiyo Uislamu unaonesha mwanamke si mtu wa kustruggle naye, ni mtu wa kugharamikiwa, na ndio maana akawekewa mahari mapema. Haya yote yamefungamana na dini. Naam.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo dini haijaweka kiwango maalum kuwa lazima umiliki kitu fulani ndio uoe, ama kwa sababu, kwa nini nasema hivi Sheikh? Kwa sababu mara nyingi haswa haswa Sheikh, wewe ukiwa mtu amesoma dini ama mtu kipato chake ni kidogo, anampeleka bajaji na nini, ni ngumu sana kuthaminiwa katika anapokwenda kubisha mlango.
Naam. Mm. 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 Ni kweli.
Lakini mtu ambaye mashallah anazo pesa kisawasawa, anafanya kazi nzuri na anajulikana kuwa ni mtu na pesa zake, basi hata upande wa tabia na dini ambao umetoka kuutaja Sheikh hauangaliwi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Yaani kitu ambacho nataka kukiweka hapa sawa ni kuwa mabinti zetu pamoja na wazazi wanaangalia sana, na mimi ndo nataka hapa nijue kuna kosa iwapo mzazi kwa lengo la kutaka mwanawe ama binti yake aishi vizuri, aangalie aseme mimi nataka mwanamume ambaye ni tajiri ama mwanamume ambaye anajiweza katika kipesa, ili mtoto wangu atakapokwenda
Mm. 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 Ni kweli. Mm. Mm.
asifedheheke ama asiishi maisha ya tabu. Lakini wengine pia nao wanaona akipata mwanangu na mimi pia nitapata, kwa sababu ndo hivyo yani, mamkwe na nini nitapata vitu kuliko mtu ambaye hana lolote. Hili nalo vipi Sheikh kisheria?
Hapo tukizungumza kidunia ni sawa, lakini kidini hilo halikuwekwa mbele. Sisi tuna utaratibu wetu. Kuna sifa za kumtizama mke ukimtaka na kuna sifa za kumtizama mume. Sifa za kumtizama mume katika sharia ya kidini ni hayo mambo mawili tu, tabia yake na dini yake.
Mhm.
Ama haya mambo ya mali, hapa ndo tunapokosea, na bahati mbaya baadaye tunakuja kuishi katika maisha ambayo kwa kweli si mazuri.
Mhm.
Labda naweza nikakupa mfano mdogo tu. Yuko mtu mmoja alipita barabarani akamkuta binti wa Kiislamu amevaa hijabu vizuri, hakuongea naye chochote. Akamwambia, naomba uingie ndani ya gari twende kwa wazazi wako. Alimuona kama atoka madrasa, akaingia yule binti. Walipofika mpaka kwa wazazi, yule bwana akawaambia wale wazazi, huyu binti sikumuongelesha chochote wala hanijui, nimemuona barabarani kanivutia kweli kweli. Wale wazazi ni watu wa dini, ni watu wa dini kabisa.
Mm.
Sasa nikaona nije niongee na nyie kwa sababu nikichelewa wengine watawahi. Kwa hiyo nimekuja, ye mwenyewe ana taarifa hizi, hajui chochote, ila kama nilivyokuja naye ningekuwa na uwezo wa kumfanya chochote.
Mm. Mm.
Nimekuja na gari ya 600, milioni 600 nje. Kwa hiyo nakuombeni kwa bahati, kwa heshima zenu, niruhusu nitoke naye kidogo, kama nilivyofanya uaminifu, mnipe kama dakika kadhaa. Wakamruhusu, akatoka naye ndani ya lisaa, akarudi yule bwana na fenicha full za nyumbani kwa wazazi za gharama kweli kweli, kila kitu kakusanya, kama ni Kariakoo, kila kitu kakusanya.
Mm.
Wazazi wakachanganikiwa sana, wakasema hizi ni za kwenu na pesa hizi, akapa pesa nyingi. Lengo langu nataka mniozeshe huyu hapa.
Mm.
Zile tabia na dini hawakutizama, ile mali tunaoitaka.
Mm.
Na Allah asema almalu walbanuna zina, mali na watoto kweli vinampamba mtu. Wanaosema alfurusu yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha nafsi ya mtu na zina ulevi mkubwa kabisa. Na hata mtu akawa wa dini lakini akaathirika sababu ya mali. Yule wakamuozesha yule kijana. Siku za usoni yule bwana akaingia kwenye matatizo, akawa haonekani. Yule binti anatafutwa, ambia yule bwana wako ni mtu mkubwa kuuza madawa sana ya kulevya, ni mtu mbaya mbaya kweli kweli. Hapa walitizama kigezo cha mali, baadaye wanakumbuka kwa nini hatukutizama tabia.
Mm. Unakuja kujuta
Ndio maana nikasema katika kigezo cha tabia wanasema mkono wake hauendi kuwadhuru wengine, huyu anadhuru wengine, lakini kigezo cha mali alikuwa anacho. Sasa hapa lazima tufeli, kwa sababu Wa kulla sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsani, kila sheria moja ya Kiislamu ni bora na ina maslaha ya mwanadamu.
alikuwa nacho.
Kwa hiyo Uislamu ukielekeza jambo unatizama maslaha na mafsada. Mtu mwenye sadaka yake, mwenye mali yake, si kwamba anakatazwa kuoa, lakini hiyo hatuipi kipaumbele. Hatuipi kipaumbele kwa sababu haijengi hasa wala hainunui furaha wala ule utulivu mwanamke. Bali mimi nitakuambia wale waliotizama vigezo vya mali, mabinti wanaishi kwa dhiki, na kuna mabinti wanatamani at least angempata hata ustadhi ambaye hana kitu. Kwa hiyo ndoa na mali hivi ni shay'an mutafarrikani, utulivu haupatikani kwa zile mali.
Subhanallah. Sawa sawa.
Naam.
Okay, nadhani mpenzi mtazamaji, binti ambaye hujaolewa, mzazi ambaye unatazama sasa hivi, sifa hizo Sheikh amezisherehesha vizuri sana. Dini na tabia kwa mwanamume. Dini na tabia. Leo tunamchambua mwanamume mwema ni upi, na ili mpate mwanamume mwema inabidi awe na hizi vitu viwili, dini na tabia. Sasa tutakuja kuwazungumzia watu wa ndoa, kwa sababu tayari kuna watu washaingia kwenye ndoa nao na ndio saizi wanafahamu mambo haya. Je, watafanyaje? Tutakuja kuyazungumzia haya baada ya mapumziko. Usikae mbali na runinga yako, tutapata mapumziko mafupi kisha tutarudi kuendelea na kipindi chetu.
Ibn Hazmi, duka bora la vitabu, ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani pamoja na Kariakoo katika msikiti wa Mtoro na Manyema. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0713 152800 au 0767 210924.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki. Iwapo unafungua runinga yako, mada hewani ni upi mume mwema, ni upi mume mwema. Na kabla mapumziko, Sheikh Othman alikuwa anazungumzia masala muhimu sana, sifa mbili kuu ambazo mwanamume anaangaliwa nazo pale anapokuja kumtaka binti yako, anapokuja kumtaka dadako, anapokuja kumtaka binti yako yoyote. Kumbuka kuwa hizi sifa mbili ndo ambazo tunaangalia, wala sio mali wala sio kazi. Sheikh amesema hivi vipo, lakini vya muhimu zaidi vya kuzingatia katika sheria ni dini na tabia. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza ukatupigia simu ukiwa una swali lolote ungependa kuuliza. Unaweza ukapiga simu na tutaweza kukujibu hapa hapa live. Kumbuka unapopiga simu usiulize swali nje ya mada. Swali ni kuhusu wanaume, swali ni kuhusu mwanamume mwema. Kwa hivyo unafaa kuuliza swali ndani ya mada peke yake. Na wale ambao wanatazama kupitia Facebook ama kupitia WhatsApp, unaweza ukatuma jumbe zako, watu wa Facebook wakaandika kwenye comment section na watu wa WhatsApp wakatuma message na tutaweza kuzisoma hapa moja kwa moja. Sheikh, tuje katika sasa wanandoa.
Naam.
Tayari kuna watu wanatutazama sasa hivi wamo kwenye ndoa, washaoana, wakuchagua ashachagua, kama alichagua vibaya ndo hivyo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na sijui sasa tutamwambia arudi nyuma, kwa sababu hatuwezi kupeleka muda nyuma. Sijui kama tumwambie aombe talaka moja kwa moja. Hapa la kufanya. Je, Sheikh, kwa mwanamume ambaye anatutazama sasa hivi, anadhani atakuwa anajifanyia tathmini mwenyewe, yeye ni wa aina gani, ni mwema ama sio mwema kulingana na hizi sifa mbili.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Mwanamume naye anayetuangalia ashaingia kwenye ndoa, ikiwa ana sifa hizi ahlan wa sahlan, lakini hana sifa hizi, Atajirekebisha vipi?
Naam.
Je, uwezo upo wa kujirekebisha? Nafasi ipo wa kujirekebisha? Ama ndo hivyo ndoa fashil, ndo hivyo ishakwisha sasa, kwa sababu hatukuangalia kule mwanzo. Kwa hivyo sasa tumeingia kwenye ndoa na wanandoa wanatutazama sasa hivi. Je, ndoa zao nazo ziko vipi kisheria? Na je, mwanamume anaweza kubadilika ama la?
Inawezekana Sheikh, inawezekana. Nitoe maelezo kidogo au swali kwa kifupi?
Ndio. Toa maelezo tu Sheikh.
Ni vizuri sana. Unajua Shekhe, watu hawawezi kujirekebisha kama kwanza hawajaijua ndoa yenyewe ni nini, na hili ni swali gharibu sana. Na kwa mazungumzo haya, yule mtu ambaye ameshaoa zamani za kale, ana miaka 40, kwa haya nitakayozungumza, kama yupo ndani ya ndoa atapata faida, na hata yule ambaye ameoa juzi, na hata yule ambaye anakaribia kuingia ndani ya ndoa.
Ndio. Sawa sawa.
Nimuulize mtazamaji ndani ya nafsi yake, ndoa ni kitu gani?
Tayeb.
Na kama hujui ndoa ni nini, ulioaje? Ulioa vipi?
Ilikuwaje kuwaje ukaingia kitu ambacho hukijui?
Kwa nini umeingia kitu ambacho hukijui? Kitu chochote ambacho hukijui kina madhara.
Tayeb.
Nitoe ufafanuzi kidogo ndoa ili nijibu ili swali kwa usahali mzuri kabisa. Ndoa ina majina mengi ya Kizungu, ya Kiarabu, lakini tukizungumza maneno haya ya Kiswahili nafikiri ni herufi nne.
Ndio.
Kuna N, kuna D, kuna O, kuna A.
Ndio.
Haya wataalamu wa Kiswahili waliyafasiri wakasema, ukisema ndoa, hiyo N ndo hiyo ndoa yenyewe ambayo tunaizungumzia hivi sasa. Sasa hii ndoa ina sharti, ina nguzo, ina fardhi, ina sunna, yajibu an tawafuruha, na kila mmoja kabla hajaingia anapaswa azitambue hizi sharti. Ukinunua kitu kama chombo, unapata karatasi pembeni inaitwa katalogi, instruction, irshadati au hidayati, mwongozo, kwamba hii utatembea kilomita kadhaa, kisha ukishatembea utafanya service baada ya kilomita kadhaa.
Ndio.
Usipofuata ule mwongozo, kile chombo kitaingia ila, utakiua na wewe utakuwa sio dereva bora.
Ndio.
Na ndoa nayo usipopata ile miongozo ya kisheria, maanake Uislamu umeisomesha ndoa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia mwanaume bora, alisema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli, mzuri wenu, mbora wenu, mcha Mungu wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa ahali zake nyumbani.
Ndio. Allah.
Na mimi ni good example. Mtume alikuwa mzuri kweli kweli, wake zake walikuwa wakimpenda kweli kweli, so walikuwa wakijua ndoa. Kwa hiyo ndoa ukiwa hujaifuata zile taratibu yake, herufi inayoingia mbeleni hapo ni herufi D, maana yake inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu, na alama ya mapungufu ni kuanza kuyumba talaka.
Ndio. Aha.
Leo nasema 99% nyumba nyingi tayari talaka inaning'inia.
Kabisa.
Tena hiyo talaka ikishatajwa haitizami, pengine kuna vitoto vidogo, pengine ni mjamzito huyu, haitizami, watu washahamakiana. Talaka, talaka, kwa sababu imeingia dosari, imeingia mapungufu, imeingia kasoro. Ikishaingia hayo mapungufu, hawezi kukubali kuishi katika yale mapungufu. Kuna herufi inakuja mbeleni hapo inaitwa O. Hapo kama ni mwanaume inamwambia huyu si sahihi kwako, oa tena mwingine. Na ndio maana nitaoa mwingine. Kama ni mwanamke, nenda kaolewe sehemu nyingine. Kwa hiyo nipe talaka yangu. Ni kweli atatoka atakwenda kuolewa, make hali ni mbaya sana. Manake miongoni mwa ugomvi duniani mkubwa kuliko hata wa nchi na nchi ni ugomvi wa wenza. Wanagombana, wanatoleana siri mpaka wanasahau washawahi kulala kitanda kimoja. Kwa hiyo kesi za wanandoa ni kubwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha maajabu makubwa katika Suratu Mujadala, au kipenda uite Mujadila. Sura hii ni Qad Samia Allahu, imeanza kwa kadi ya tahkiki na kiapo, na ni aya pekee ina aya 22 na kila aya moja ina lafdhul jalala, ina jina la Allah.
Ndio.
Hatujawahi kuona sura iliyojipanga kama yenye sifa hizi. Hizi ni taukidi, hizi ni msisitizo, lakini ishu yake kubwa, kwa sababu kuna Nyumba ya muumini mmoja ilitingishika kwa ajili ya masala ya talaka.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo makubwa. Kwa hiyo sasa mtu atakwenda kuoa au atakwenda kuolewa, lakini akienda kuolewa penginepo akaingia pabaya zaidi kuliko pa kwanza, au akaoa pabaya zaidi kuliko pa kwanza.
Sawa sawa.
Ameshindwa kutambua wanawake wote hawa tunaowajadili leo, wote Sheikh, ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na hata wanaume wote dunia nzima, wote wote, mashekhe na wasiokuwa mashekhe, ni baba mmoja na ni mama mmoja.
Mhm.
Ukimtaka mwanamke awe mzuri, ama atakuwa mzuri kabisa, na ukimtaka mwanaume pia awe mzuri, ndoa ni mashirikiano ya watu wawili, atakuwa mzuri. Sasa mwanaume atakaporekebisha, arekebishe hapa nipataje? Sasa ndo najibu swali lake.
Mhm.
Asome akhlaq. Tumeanza kuzungumzia tabia, akhlaki ya maisha ya ulimi na meno.
Sawa.
Tunajua meno ni magumu, meno ni jabbar, meno ni makali, na ulimi ni nyama laini kweli kweli. Kuishi na meno ni hatari kubwa kweli kweli.
Mm.
Lakini ulimi umejua tabia ya meno. Hapa ulimi ndiyo mwanaume, meno ndo mwanamke. Ulimi unahitaji chakula laini, kwa sababu maisha tunaokwenda sisi hatuwezi kuwakosa wanawake, na wanawake hawakamiliki. Hata awe mrembo kiasi gani, hawezi kusurvive mpaka awe na mwanaume, ndo atajulikana kwamba yeye ni mrembo, ni malkia, anapendeza.
Na mwanamume ndio.
Hakuna maisha ya kukwepana kabisa, hakuna maisha ya pweke.
Mhm.
Yangekuwepo peponi kuna kila kitu, mpaka hizo mali ulizozitaja peponi zimejaa, hakuna kilichokosekana. Lakini Adamu alionekana washi, mpweke, akaonekana pepo chungu.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu akampelekea Anisa, kitulizo. Lazima hata upate nini, kama hukupata mwenza, una upungufu mkubwa, huna utulivu.
Mm.
Lakini pia sharika, lazima upate mtu wa kushirikiana naye. Hata raha ya gari niendeshe pembeni mke wangu, pesa ni hesabu mke wangu azitizame. Lakini vile vile apate sharikatul haya, Anisa ampate. Hawezi mtu kukaa peke yake hivi hivi.
Sawa sawa.
Sasa ulimi ukaona, ili nipate chakula laini, maandazi, chapati, lazima nishirikiane na meno, lakini meno ni mkali.
Mm.
Unajua meno, kwa nini tumemfananisha ni mwanamke? Kwa sababu ili tuingie ndani ya ndoa, kila mmoja ni vizuri ausome Uislamu. Uislamu umeeleza yote haya. Kuna hatari kweli kweli kuingia katika ndoa bila kuisoma. Kuisoma ndoa ni jambo la faradhi, ni jambo muhimu sana kwa sababu ili tuisome ndoa kuna mambo ya kibaiolojia Uislamu kwa bahati nzuri kitabu chetu hichi cha Qur'ani peke yake, vitabu vya Mungu ni vingi, vinavuka hivyo vinne, vinne ndio vile vikubwa tu, ni vingi.
Subhanallah. Mm.
Kuna sufu ya Ibrahim, kuna sufu ya Musa, lakini hiki cha kwetu kimeitwa fihi tibyanu likulli shay, ni ubainifu wa kila kitu, kwa sababu cha kwetu peke yake ndio kina sayansi.
Sawa sawa.
Hatutukani vitabu vingine, lakini havina sayansi. Kwa hiyo uzazi umetajwa ndani ya Qur'ani, ama ndoa ndo pahala pake. Sasa Uislamu umetufundisha mambo ya saikolojia na biolojia.
Mm.
Mwanamke jinsi alivyo, ana siku zake na siku nyingine si zake, lakini mwanaume siku zote ni zake.
Tayeb.
Sasa mwanamke jinsi vile alivyoumbwa, kuna baadhi ya kipindi automatically lazima hata awe mwema kiasi gani ataleta ule ujinajike wake. Kuna kipindi tu zile siku zake zikishaanza kumwingia anabadilika automatically. Kwa hiyo ndo maana tukaona hata mama zetu wema walipata kuwasumbua mitume.
Mm.
Kama mtume wetu kipenzi sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi alisumbuliwa na wake zake mpaka Mwenyezi Mungu akaingilia kati, kwa sababu aliona huyu atayumba huyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sasa nirudi hapa kwenye ulimi ili mwanaume ajirekebishe. Ulimi ukamsoma meno, kuna kipindi anaingia kwenye duty, kwenye period, kwenye kalenda, hawi sawa, na ndo mapungufu yake.
Mm.
Na kwa nini yasiwe mapungufu na wakati sio mtu kamili kaumbwa? Mtu kamili aloumbwa alikuwa mwanaume, huyu katokea tu bavuni mwangu, kwa hiyo kana kwamba hajawa stronger kidogo, ndio maana anapata haya mapungufu, ndio maana anakuwa sometime kisirani. Sasa ulimi Unaenda sehemu kwenye kiti cha meno, lakini kiti mwenyewe meno akihitaji kukaa kwenye kiti chake, haraka haraka ulimi unaondoka.
Ndio.
Waswahili wanasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu anakanyaga hapa, we kanyaga kule. Si lazima ukanyage pale pale. Ulimi unajiepusha. Lakini ulimi kama hautaki kuelewa sehemu yake, meno yataugonga ulimi.
Mm.
Mke atakuudhi, talaka itaanza kuyumba. Kwa hiyo ulimi unajiepusha. Lakini mara moja moja pamoja na kujiepusha, haupiti mwaka meno yanaufuata ule ulimi, yanaugonga ule ulimi.
Ndio.
Lakini kwa sababu ulimi ni mtu kamili anayejitambua na anayejua sayansi ya mwili wa mwenzi wake, haweki nia ya kulipiza kisasi, bali anazidi kujiweka mbali na meno.
Mm.
Kila kigongo anazidi kuweka mbali, halipizi kisasi, anampuuza. Istausu nisaa alkhaira, ndo Mtume alivyotufundisha, mi ili niwe bora nsimlipize. Hatimaye maisha yanakatika, wanaishi wanacheka, lakini asili ya meno ni mkorofi. Lakini ulimi umesoma akhlaki njema kabisa. Kwa hiyo mwanamume yeye ndo itakiwa ajirekebishe. Na tatizo tulokuwa nalo, mwanaume anataka haki zake na mwanamke ataka zake, lakini ili upate haki zako, kwanza mpe yule mwenzio zile haki zake. Kwa hiyo mwanaume ana uwezo mkubwa kujirekebisha, amtizame Mtume Muhammad, kwa sababu fa in kunta mutazawijan faqudwatuka Muhammad.
Sallallahu alaihi
Mtume yeye amewashinda mitume wenzie tabia, kwa sababu popote ni kiigo chako ni Mtume. Uwe na mali, kiigo chako ni Mtume. Uwe hujaoa, kiigo chako ni Mtume. Pia maisha yote kapitia. Uwe umeoa mmoja, kiigo chako ni Mtume.
wasallam.
Uongeze wawili, alikuwa na wake wawili. Ukiwa na watatu pia mtizame Mtume. Ukiwa na wanne, yeye alikuwa na 11 kabisa. Ukimpata mwanamke ambaye pengine ashawahi kuolewa zamani na kashazaa, mkeo wa mwanzo pia Mtume swalla sallama alishawahi kuolewa mara mbili. Ukimpata mwanamke ambaye pengine kitoto kidogo mwari kabisa mdogo, ili asikusumbue, Mtume kampata mtoto miaka 6 tu. Pia pale utapata masomo makubwa ili upate kubadilika, na Mtume kaishi nao na wote walimpenda, hata umpate alokupita umri. Mkeo wa mwanzo kampita miaka 15.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tabia, mwanaume ana uwezo wa kubadilika, amtafute tu Mtume Muhammad.
Allahu akbar. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukrani.
Hapo akimfuata Mtume Muhammad maisha yako yote.
Naam, haya mambo yote yatakuwa yameisha.
Sasa mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kusikia hilo swala ni muhimu sana. Sheikh ameelezea, ingawa ametupatia maana ya neno NDO. Akasema N ni hiyo ndoa yenyewe, D ni doa, O ndoa matatizo yanapokuja unasikia oa mwingine ama kaolewe kwingine. Lakini ukuimalizia A nayo ni nini Sheikh?
Ayo manake kwa sababu ukienda kuoa ukaingia pahali pabaya zaidi, kwa hiyo ni kuchoka ile ndio pale unaposema mimi sioi tena, nitaishi tu hivi.
Eh. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi hewani ni Niashirie. Nambari zetu za simu zitakuwa zinapita kwenye runinga yako. Unaweza ukapiga simu na kutueleza ama kuuliza swali lolote ama ungekuwa na mchango wote kuhusiana na simu, kuhusiana na mada, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja. Nambari zetu za simu ziko hapo zinapita, na unaweza ukatupigia simu wakati wowote kuhusiana na swala hili. Sheikh, bado tunazungumzia wanaume.
Naam. Naam.
Kuna tabia wanasema tabia zingine mtu anazaliwa nazo. Yaani huu msemo sijui kama ni kweli, lakini kuna tabia mtu anasema hizi amezaliwa nayo haezi kuacha, na tayari mtu ashaingia kwenye ndoa. Sasa hapa mtu atajibidisha vipi mwanamume mwenyewe? Na je, mwanamke anacheza role gani ama ana kitu gani anaweza kukifanya kumbadilisha mumewe kuwa katika hizi sifa ambazo tunazo, awe mwanamume bora?
Mara nyingi ndo kama vile Uislamu jinsi ulivyo, Uislamu jinsi ulivyo.
Ndio.
Hata aya zote za ndoa zinatahadharisha jambo mapema.
Mm.
Uislamu unaleta tahadhari ya jambo mapema kabla halijatokea, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba.
Sawa sawa.
Hata aya za ndoa Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, endapo mtaogopea kutokufanya uadilifu kwa mayatima, vivyo hivyo muogope kutokufanya uadilifu kwa wanawake.
Sawa sawa.
Sio ushaoa zaidi ya mmoja ndio huna uadilifu. Mapema ukiogopea Wa in khiftum, kuna wanawake wanaitwa nashizi, aliotoka kuwa ameshatoka katika taa ya mumewe, kwamba ukiogopea atakuwa hana taa, mpe mawaidha, usisubiri tayari ashakuwa katoka katika taa. Basi hata huyu mwanamke huyu, Uislamu umempa taratibu mambo mengi ya kumtizama mwanaume kabla hajaingia. Kuna kitu silka tabia, lakini kuna baadhi ya ishara zimeorodheshwa, nafikiri kama tano hizi.
Mm.
Itakiwa mwanamke hizi azitizame kabla hajaingia. Ina maana kuingia kukuta misukosuko kabadilika baadaye, mara nyingi pia na uzembe unachangia, hasa upande wa mwanamke awe makini kuliko hata mwanaume. So kuna baadhi ya wanaume unamkuta vivyo hivyo na anakuambia mimi najua kuoa, kuacha siwezi, na ukiingia kule kutoka ni shida.
Mhm.
Mambo ambayo itakiwa ajitahadhari nayo ili kuepuka zile tabia. Jambo la kwanza wanasema ajitahidi asikubali kuolewa na mtu ambaye anamfahamu tu lakini hamjui.
Ndio. Okay.
Ehe. Tatizo lao mabinti wa leo, sawa eh?
Mm.
Kisa kamuona shekhe ananguruma katika mitandao, kashampasisha ananifaa.
Tupate mtazamaji kwanza, alafu tutaendelea kuzichambua hizi sifa.
Naam, naam,
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Naona tumempoteza mtazamaji huyo.
naam.
Jaribu tena, utatupata hewani. Nambari zetu za simu ndio hizo. Unaweza ukapiga simu wakati wowote kwa ajili ya kuuliza swali lolote ndani ya mada au ukiwa na mchango wote ungependa kuchangia kuhusiana na mada. Leo tunawazungumzia wanamume ama wanaume, ni upi mwanamume bora? Ndio mada ambayo tunaenda nayo, na shirika tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi? Sauti iko chini, control tufanyeni. Naam.
Unaongea na Ramadhani Mahamudi kutoka hapa Geita Chato, Tanzania.
Mahmud kutoka wapi?
Kutoka Geita Chato, Tanzania.
Geita. Naam, aha.
Kwanza mimi nampongeza shekhe na namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu
Amin, amin.
ili tupate kupata faida yake.
Allahu akbar.
Sisi ambao tuliokuwa tuko katika darasa hilo,
Ndio.
basi tunatamani kwamba shekhe iko kipindi kwamba aendelee nacho kwamba usiku kucha. Sababu yake nini? Zile nyoyo zetu kwamba zinapata faida kubwa na vile vitu ambavyo anavyovitoa, radha tunayoipata sisi right, kama angekuwa anajua basi yani nasema kwamba iko kipindi nadhani kwamba huo muda mliouweka basi ungekuwa mnaurefusha kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yake nini? Radha tunaipata kuliko hata ile juisi ambayo na chakula kile cha biriani. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri,
Amin, inshallah.
Amin, amin.
na iko kipindi ndio kiwe sababu ya nyinyi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kukupeni pepo ya juu inshallah.
Amin, amin, amin. Kwa sote Allah kujaze khair, Sheikh Muhammad. Shukran sana.
Amin, masalam.
Allah barik fik. Shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji, bado nafasi unayo ya kupiga simu na kutueleza ama kuchangia mada ama kuuliza swali lolote kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia hapa Africa TV. Tunawazungumzia wanaume leo, ni yupi mume bora? Na Sheikh hapa alikuwa anaelezea mwanamke anakuwaje, ama hizi mambo matano ambayo anataka na kuwa nayo. Na shirua tuna mwingine kwenye line. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji. Punguza sauti ya TV yako mtazamaji, tunajisikia wenyewe sisi. Punguza sauti ya TV yako. Aya, shirua tumempoteza mtazamaji. Unapopiga simu punguza sauti ya runinga yako, alafu tusikize kupitia simu yako, ndio tutasikizana vizuri. Na mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bado tunajisikia wenyewe.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Halo.
Tunakusikia. Narudia tena mpenzi mtazamaji, unapopiga simu Nisikizie kupitia simu yako wala sio TV. Usitaki kujisikia kwenye TV. Punguza sauti ya TV utatupata. Haya, mwingine huyo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, kaifa hal?
Bikhair, alhamdulillah. Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Adam Vita kutoka Mombasa, Gongo la Mboto.
Adam kutoka Mombasa, Gongo la Mboto. Karibu sana akhi.
Asante madam.
Naam.
Nilikuwa nauliza swali moja katika kipindi hiki tulichoongelea kwa siku ya leo,
Ndiyo.
ni kwa ile mwanamke,
Naam.
anaeleweka sijui,
Mwanamke ana nini? Hatujakusikia vizuri akhi Adam.
yaani ni ile mwanamke umekuja kumuoa ili hali yupo katika hali ya ujauzito, yaani yupo katika hali ya ujauzito ndio unakuja kuoa.
Kumo
Je, hapo kuna mwongozo upi utakaokuwa katikati kati ya mwanamke na mwanaume?
sawa sawa, ujauzito ni wa nani Isha? Pengine niulize tu hilo.
Ni wa mwanaume huyo anayemuoa.
Haya, sawa sawa, lakini umetoka nje ya mada akhi.
Na kweli kabisa, lakini naomba nisikilie kwa hiyo kwanza.
Basi sawa, Sheikh amekusikia, ataweza kukujibu insha Allah.
Inshallah, kwa nashukuru.
Ah, shukran. Basi ni kwa Adam peke yake, usije ukapiga simu ukajiulizia tunamzungumzia mume bora. Kwa hivyo masala sijui mwanamke, tutakuja kuwazungumzia wanawake, tutakuja kumwalika Sheikh Adam tena, lakini leo tunazungumzia mume bora, mume bora.
Umesikia?
Naam, assalamu alaikum, tunakusikia akhi. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Kapo.
Nisikizie kupitia simu yako wala sio televisheni.
Halo.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Yahya kutoka Morogoro hapa.
Yahya kutoka Morogoro. Naam, karibu.
Mimi nampongeza shehe kwa dawa zake nzuri, namfuatia sana kama hivi YouTube kwenye vipindi vyake mbalimbali vinahusiana na masuala ya kupatanisha maisha yao ya nani ya ndoa ya nini matatizo ya familia.
Allahu akbar. Mashaallah.
Nafuatia sana, ila katika hili tunakosa kikubwa elimu, hatutaki kusoma sasa hivi vijana sasa.
Ndiyo.
Vijana sasa hatutaki kusoma, kwa hiyo shida ilikuwepo, hatutaki kusoma. Kwa hiyo hiyo ndio inayotuponza. Nilikuwa tunasoma wote tunasoma na imani hata nyumba zetu zilikuwa na baraka ndani yake.
Subhanallah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kikubwa, kwa sababu Mtume alishasema la kwanza elimu, ili kuna maendeleo kwanza elimu. Sasa kama elimu hakuna, unafikiri kuna jambo lote tendeka, sio mwanamke sio mwanamume, wote tusome.
Kwa hivyo watu waisome ndoa vizuri kama alivyosema Sheikh.
Kwa sababu hata Mtume wetu kabla ya kwanza aliambia kwanza asome ili alinganie dini kwanza, aliambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa, ujumbe mzito sana huo ya.
Sasa huwezi kumwelekeza mke wako hata mwenyewe hujui unachomwelekeza nini. Tunaeleza mambo ya dunia tunaishi.
Sawa kabisa, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ndio hilo shehe wangu.
Shukran sana Yahya, Allah akujaze kheri. Ni ujumbe mzito sana ambao umeweza kutupatia. Tupo Naam, tunaendelea mbele na huyo Yahya ndo alikuwa kwa mtazamaji wetu wa mwisho. Sheikh, tuzitaje hizi njia tano ambazo umesema na ulikuwa unasema asikubali kuolewa,
Kuolewa na yule ambaye anamfahamu lakini hamjui.
lakini anamfahamu lakini hamjui.
Lakini hamjui, pengine kamfahamu kupitia ma WhatsApp, ma FB hayo, ma Insta.
Tayib.
Hii ni njia hatari.
Subhanallah.
Na ili amfahamu, amfahamu kwanza ndugu zake, ndugu zake, kwa sababu Mtume anasema inna irqa dassasin, asili huwa haipotei.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akishajua ile silka na asilia yao kwamba kumbe wana tabia hizi, basi atakuwa ni mwenye kujiepusha nazo. Kwa hiyo ile kusema kwamba ni tabia yake haibadiliki, utakuwa umetaka mwenyewe, kwa sababu Uislamu ulishakutahadharisha mapema. Kwa hiyo
Umjue, sio kumfahamu tu.
ewa.
Sawa sawa. La pili Sheikh.
La pili wanasema aijue historia ya mahusiano yake kabla yake pia. Hiyo ni tahadhari. Lakini la tatu pia
Hapo fafanua kidogo historia kivipi?
ya mahusiano yake kabla yake, ni mwaminifu kiasi gani?
Tayeb.
Ni mwaminifu kiasi gani?
Maanake unaweza ukadondokea na mtu ambaye waliyadhu billah ni mchafu, ni mzinifu, na kweli ikawa ni tabia yake.
Mm.
Kwa hiyo ujue mapema historia ya mahusiano yake kabla yake, au tabia yake ni kuzaa nje ya ndoa, habadiliki.
Sawa sawa. Mm.
Uislamu ulishakuambia wala tulku aidiakum ila tahaluka, msijipeleke kujiangamiza wenyewe kisha ukaja kusema ah, ndio tabia yake haibadiliki. So ukiingia kule tayari utakuwa utapenda, na kupenda ni ugonjwa, inawezekana na tabia zinakuumiza, lakini wewe umeganda pale pale.
Mm.
Ndoa za wema zilizopita zilikuwa hazina mishkeli kama za leo, sababu hadhari zote.
Sawa sawa. Mm.
Lakini jambo la tatu au la nne pia vile vile wanasema asiolewe na mtu wa kuunganishiwa unganishiwa.
La tatu, naam.
Hii ni hatari sana.
Mm.
Aha. Hizi ni alama za kumtafuta mtu vizuri. Lakini jambo la nne, asiolewe na mtu ambaye pia hajampenda, baadaye hatompenda zaidi, na wanaume wana tabia hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kile kitendo ni kibaya na leo kimekithiri. Wenyewe wanaita kuzini kisheria. Hakuna kuzini kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hampendi mtu anayeonjaonja, kuoa kuacha, kuoa kuacha. Kwa hiyo atakuchezea bure, atakukashifu bure, siku mbili kakuacha.
Mm.
Kuja kuchukua historia ya nyumbani, kashaacha wanawake 9. Kweli walikuwa na matatizo hawa? Ni tabia yake hukumfuatilia mapema, kwa sababu uliunganishiwa unganishiwa tu, ili nalo halifai, limekemewa.
Sawa sawa Sheikh. Nadhani tumeweza kuyaelewa masala haya yote mpenzi mtazamaji, na Sheikh ameelezea kwa undani.
Mm. Naam.
Sasa Sheikh umeelezea kuwa mwanamke aangalie haya mambo kabla ya kuingia kwenye ndoa, na ndugu yetu Yahya akasema kuwa mambo yote haya yanatokea matatizo kwenye ndoa kwa sababu hatuisomi ndoa kama walivyotangulia kusema kuwa lazima watu waifahamu ndoa, waijue ndoa.
Mm. Naam. Mm. Mm. Dini. Mm. Mm. Kweli. Kweli. Mm.
Nasaha zako kwa wanaume ambao wameshaingia kwenye ndoa na pengine hawana zile sifa, unawashauri vipi Sheikh, kumalizia kipindi?
Mm. Mm. Na washauri wabadilike.
Tayeb.
Na washauri wabadilike kwa mambo matatu tu basi. Wakibadilika katika mambo matatu watakuwa bora katika familia zao kama vile Mtume alivyokwisha kusema. Na haya mambo matatu ndo wanawake walioyafuata katika majumba yetu. Wabadilike. Jambo la mwanzo, kila mwanaume awe na muda na mkewe. Hili ni jambo muhimu sana.
Ndio.
Wanaume hawana muda na wake zao, atoe muda kwa ajili ya mke wake. So mwanamke ukiwa humpi muda ana athari kubwa sana. Wampe muda, amsikilize, amshauri, akae naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa muda na mke wake mpaka wakawa wanacheza, mpaka wanakimbizana. Kwa hiyo hili la mwanzo la kubadilika, watoe muda, watoe muda. Jambo la pili, wawajali wanawake japo kwa maneno mazuri.
Ndio.
Wanasema ni mpango wa akili yako yaltakit baadhi alkalimati, uchambue baadhi ya maneno mwambie mkeo, kwa sababu miongoni mwa sifa za wanawake walivyoumbwa huwa wana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Unaweza ukazungumza neno katika mazingira mazuri tu ya kufurahishana akalitafsiri vibaya. Kwa hiyo usivurumishe tu unachojisikia useme, chambua maneno. Hii ni sehemu ya kumjali mkeo. Zawadi ndogo ndogo ni sehemu ya kumjali. Kwa hiyo kila mmoja amjali mkewe. Na hapa ndo tukaambiwa ndoa imeanza mbinguni kabla ya kujengwa misikiti. Kwa hiyo mtu atangulize sana mahusiano kuliko hata kazi zake, kuliko hata rafiki zake. Mtu anakuwa na marafiki mpaka saa 5 za usiku, mpaka mke anakirihika. Kwa hiyo amjali, amjulie hali. La mwisho la kubadilika, wawahakikishie ulinzi wake zao, wawape ulinzi.
Mm.
Na ulinzi mkubwa, atawale simu yako, awe na imani wewe ni wake peke yake. Kwa hiyo nawashauri wabadilike, wawe na akhlaki njema.
Mm.
Wakiyafanya haya na majumba yatabadilika na nuru zitapatikana inshallah khair.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani nasaha hizo kutoka kwa Sheikh Uthman mmeweza kuzipata kabisa.
Mm.
Nasaha tatu muhimu kwa wanaume ambao tayari mko kwenye ndoa.
Mm.
Muwe na muda na wake zenu, vile vile muwe na tabia ya kuwajali wake zenu, na vile vile muwaonyeshe kuwa kuna ulinzi wa kutosha ndani ya ndoa yenu. Haya ni mambo matatu ambayo Sheikh Uthman ametunasihi katika masala mazima wanaume ambao wako ndani ya ndoa. Wale ambao hawako kwenye ndoa, sifa mbili kundu ambazo zinaangaliwa kama Sheikh alivyotukumbusha. Kwa hivyo ziangaliwe sifa hizi pale ambapo mtu atakuja nyumbani kwa ajili ya kumtaka binti ama dada, Tuangalie kabisa sifa hizi mbili kuu ambazo ni dini na tabia. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mema yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, na washukuru nyote ambao mmeweza kufuatilizia kipindi hiki, wale ambao wametufuatilizia mitandaoni na wale ambao wamekaa katika masibule yao kuangalia kipindi hiki.
Mm.
Allah wajaze kheri sana.
Amin.
Tukutane Alhamisi ijayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.